Madereva wa masafa marefu wamelalamikia usalama wao katika mataifa ya Sudan Kusini na DRC Congo. Hii ni baada ya madereva watatu kudaiwa kuuawa katika mataifa hayo chini ya mwaka mmoja. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati, kama anavyoarifu mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Francis Mtalaki.
Asilimia kubwa ya mizigo au shehena inayoingia au kutoka mataifa kama vile Uganda, Rwanda, Sudan Kusini na DR Congo hutumia bandari ya Mombasa, pato nzuri kwa taifa hili. Ila sasa wasiwasi umeibuka miongoni mwa madereva wa masafa marefu wakisema kuwa usalama wao uko hatarini, hasa mataifa kama vile Sudan Kusini na DR Congo.
Maana wiki 4 zilizopita tuliweza kumpoteza dereva Nixon Korir ambaye alikatwa shoka na akakatwa shingo katika sehemu za Uganda, na gari yake ikipatikana ikiwa haina mizigo ya bulanda. Hivyo pia wiki nasikitika, maana tumepoteza madereva wawili ambao wanapiga ruti ya Sudan.
Kuanzia Mombasa hizi mapaka kidogo tunalala, kuna wizi kama unapata lala na hata kama security lakini haiko tight, unapata hata kutabisha gari, vitu vimeibiwa, mafuta, makompyuta, manini.
Wakiongea hapa Mombasa, mwenyekiti wa chama cha madereva wa masafa marefu Romano Waema amesema kuwa madereva watatu wameaga dunia kwa njia tatanishi na magari waliokuwa wakisafiria kuibiwa mafuta, jambo ambalo linawapa madereva chumbo joto.
Na vyombo wahusika, tunataka mambo ifanyike kwa haraka, kwa sababu unapata dereva anakaa kwa laini masaa 44, wanachoka sana, fatigi na wazidi. Juzi kuna dereva amekufia kwa gari kwa sababu ya uchovu na njaa. So nilikuwa naomba serikali, rais pia aingilie. Tunajua rais anaweza sema kitu na itendeke kwa mara moja. Tuna imani na yeye rais wetu. Kwa hivyo maombi yangu madereva wakuwe na security, kwa sababu kama hii jambo ya jana, madereva wawili wameuliwa Sudan, wakiwa wanapeleka mafuta.
Hashim aliweza kupigwa risasi, alimiminiwa marisasi katika magari yake na akafariki. Hivyo tunasema usalama wa madereva pia hauko sawa. Hivyo tunaomba serikali ya Southern Sudan wahakikishe kwamba wanapatia madereva wetu escort. Maana hili jambo sisi hatujalichukulia kwa urahisi kama chama cha madereva, na ikiwa hali itaendelea namna hii, basi huenda tukasusia kwenda Sudan ikiwa hawakuchukua hatua kwa haraka.
Aidha, wametaka pia serikali za ukanda wa Afrika ya Mashariki kubuni mbinu za kupunguza msongamano wa matrela mipakani pamoja na kuharakisha kwa matokeo ya upimaji wa virusi vya korona.
Hivyo tunaomba majibu yatoke kwa haraka na hili jambo walichukulie serious, kwa sababu sisi madereva hatujakataa kupimwa, tumekuwa tukipimwa muda wote.
Wanalalamika kuwa muda wa usafirishaji wa mizigo umeongezeka maradufu ukilinganisha na awali. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.